Right.
Hello guys, how have you been? Ni kipindi kirefu kidogo hatujaonana hivi live, but I'm right back in the building na tutaonana sana sana sana. Welcome to your favorite show. We call it the Red Cup Show from Adventure247 Media. Sisi kama Adventure tupo Instagram, tupo Facebook na Twitter kama Adventure247 TV, lakini YouTube tupo kama Adventure247 Media, na ndio sehemu ambayo tunakuwa tunakurushia wewe vile vipindi vyote ama zile content zote za kwenda kwenye ukurasa wetu wa YouTube. So you know what you have to do to subscribe our YouTube channel, then unakuwa humiss kitu chochote ambacho kinakuwa uploaded kwenye ile YouTube channel. So kabla sijawapa uhondo wa yaliyomo kwenye Red Cup Show for this Saturday, twendeni tukalipe bill ama tukawasikilize Bantu Spices ambao ndo wanadili na ladha ya chakula chako, then we'll be right back in a minute.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
Okay, so guys, leo kwenye Must Watch nataka tuzungumzie single movie ambayo inaitwa Tinder Swindlers. Hii movie imetoka Februari 2 this year, I mean 2022. Na storyline yake ni kwamba kuna wadada ambao walikuwa wamekuwa affected ama wameathirika na dating app ya Tinder, ambapo sasa kwenye hiyo app ya Tinder kuna jamaa ambaye ni tapeli na anatapeli kijanja sana. Yani the way anavyotapeli wadada huwezi kujua. Yani like anaangalia wewe kwenye hiyo application umeandika unapenda mwanaume wa aina gani, unapenda yani unajua zile sifa, mfano unapenda mtu ambaye ana travel, mtu ambaye anapenda adventure, mtu ambaye anapenda kula chakula kizuri, trying new things, ndo anaangalia na kuchunguza wewe, maana hiyo app kuna namna inaonyesha ni mtu gani ama match yako unayoitaka unataka iweje, then anavifanya vile vitu kwao, anakuwa attract. So huyu jamaa anachokifanya anafanya impression from the first sight, yani kwamba wewe umeshakubali kwamba yeye ni match yako, anaku ask for a date, then siku mkikutana anakupeleka kwenye 5-star hotel, then anakuwa anapigiwa simu za kibiashara, yani simu za maana, na the way alivyo dress, the way anavyoonekana and everything, anakufanya uamini kwamba ana hela sana. Then kwenye kama first 3 weeks ama 3 months anakuwa ni mtu wa kukupa sana hela, yani unajua anakufanya unamwamini full kwamba huyu mtu ana pesa. Then anakuletea drama like sijui yeye ni mtu wa mtoto sio wa nani mkubwa, muuzaji sio wa Diamond, sijui nini nini, father of Diamond, sijui nini nini, kwamba ni mtoto wake, so wana maadui wengi wanamtafuta and stuffs. Kumbe zote zile ni drama. Ukishamwamini, yani anakufanya unaamini kwamba anakuoa ama anakupenda ama ana future na wewe, then akisha gain your trust anaanza kukuomba pesa. Kwa mfano, hebu nichukulie shilingi milioni 2 hapo nitumie mara moja, kwa sababu akaunti zangu sijui zimekuwa block na siwezi kutumia, kwa sababu nikitumia kadi yangu ya benki sijui nitakuwa tracked and so forth. So wewe unaamini kwa kuwa unajua tayari huyu mtu ana pesa, unafanya vile, afu mnakuwa mshapanga future tayari, so unakuwa unamtumia ile hela, mwisho wa siku unajikuta una madeni mengi, alafu hakupi hela ya kurudisha. Ile hela unamtumia anaitumia kuspend na wadada wengine kugain their trust, ili nao siku waje kumtumia pesa. So ndo game yake ilivyokuwa hivyo. Huwezi kujua ana spend, ana hela, ana magari mazuri, ana nyumba nzuri, ana travel sana, ni mtu wa biashara nyingi, yuko romantic, anajali, so anakuwa na uwezo wa kukamata akili mapema na unakuwa unamuamini. Na drama zake ni za kweli, yani kama ni amevamiwa sijui amepigwa, anaonesha kabisa mavidonda and everything, so unakuwa unamwamini. So yeah, ndio hivyo akawa ameweza kuwatapeli wadada wengi sana. Yani hii movie ni nzuri kwa sababu ina ujumbe mzuri sana kwa vijana, especially watu ambao wanapenda kudate na watu from Instagram, sio from Facebook, sio from Twitter, sio mmekutana sio wapi, na kwenye dating app sio ama kwenye social media, then mnaaminiana, unaanza kumwamini mtu kutokana na vile vitu ambavyo anakufanyia for the first time ama kwa muda mfupi ambao umejuana naye. So inafundisha vijana not to trust people, not to trust people fully, yani so kila unamwamini mtu kirahisi rahisi tu kwa sababu amekuonesha hichi, amekuonesha hichi, kwa sababu mwisho wa siku Unakuwa unaingia kwenye risk. So hii movie ina drama nyingi sana sana sana, ipo kwenye site mbalimbali za movie. So unaweza ukaenda kwenye site yako ambayo una downloadia movie ama unaangalizia movie, then ukaitafuta, inaitwa Tinder Swindlers. I hope utaenjoy sana kuicheki hii movie. Okay guys, so kwenye fashion today nataka tuzungumzie ule usiku wa Balenciaga show ambapo moja kati ya watu ambao walitrend na their unique look ni Kim Kardashian. Kim alikuja kitofauti sana, hakuvaa zile nguo ambazo wengine walivaa, hakutokea kama ambavyo watu wengine walitokea kwenye ule usiku wa Jumapili ya ile show ya Balenciaga. So Kim nafikiri kama mmeziona picha zake, alivalia ama alitengenezewa nguo kwa kutumia tape ya njano ambayo imeandikwa Balenciaga, mwili mzima ndo akamtengenezea kama jumpsuit ambayo imekava mwili wake wote, lakini pia hata viatu, hata pochi alobeba pia ilikuwa imezungushiwa ile tape ya Balenciaga. Nafikiri mnaona vizuri kwenye picha the way alivyotokea. So ninachokitaka mimi kutoka kwako, nataka urate the creativity iliyofanyika kwa mwanadada huyu, namna alivyoonekana. Wewe unaona alipendeza, na unaonaje namna ambavyo kuna watu wanaenda extra miles na kuchukua, yani kudesign vitu ambavyo havipo. Unajua alikuwa unique sana, hakuna mtu yote ambaye alikuwa amevaa vile, wala hakuna mtu yote ambaye alishawahi kutokea vile. Tumekuwa tukiona watu wanavaa nguo za magazeti, hata hapa kwa Tanzania kuna siku Nali Chuga Princess alidesign kinguo ambacho kimetengenezwa na magazeti, lakini Megan Thee Stallion kuna jumpsuit pia alishawahi kuvaa ilikuwa na magazeti, lakini hii ya tape, kutumia tape kama yani ile gundi kabisa, yani ile ya njano fulani hivyo imeandikwa Balenciaga. Kim Kardashian ndo mtu wa kwanza kabisa kuweza kuvaa kinguo kama kile. So I just want you to rate that look. Then mimi nitapita na comment yako the next show hapa hapa kwenye Red Cup Show ya Adventure247 TV. So just drop your comment. Then commentishe sana. So today kwenye Know Your Celeb nataka tupitie ama niliwaambiaga kipindi nawapa story ya kwamba Chris Brown amefunguliwa kesi ya kumnyanyasa kingono mwanamama yule ambayo nafikiri mnaikumbuka vizuri. Kipindi kile nawapa ile story full mpaka amepelekwa mahakamani kufunguliwa mashtaka and stuff. Sasa kinachoendelea ni kwamba mwanasheria wa kesi ya ubakaji ambayo inamkabili Chris Brown ametangaza kujitoa kwenye shauri hilo. Ariel Mitchell amesema kwamba amejitoa kufuatia ushahidi wa sauti voice note pamoja na ujumbe mfupi ambazo juzi kati Chris Brown alizianika hadharani zikionyesha kuwa hana hatia. Na unaambua ushahidi uliotolewa na Breeze ulimwanika wazi mwanamke huyo ambaye kuwa ndiye alikuwa akimuhitaji mwimbaji huyo wa R&B, tofauti na madai yake kwamba ilionyesha kwamba ule mdada ndo alikuwa anamtaka Chris Brown wakutane na sio Chris Brown kwamba alimforce. So mwanasheria huyo amesema kuwa mteja wake hakumuelezea ukweli kabla, kwani angelifuta lile shtaka. Chris Brown ameendelea kudai kuwa aombwe msamaha hadharani, lakini pia ameendelea kuvitaka vyombo vya habari kuripoti habari kama hii ambayo kwamba ametoa ushahidi wa ile kesi kama ambavyo waliripoti kwamba alidaiwa kwamba alimbaka mwanamke yule. So issue ni kwamba mwanadada ndo alokuwa anamtaka Chris Brown na so Chris Brown kwamba ndo alimbaka yule mwanamke, ndo ametoa voice notes, ametoa ujumbe pia, na amevitaka vyombo vya habari kuzisambaza habari hii kama vile vile ambavyo walisimama na kubroadcast na publish kwenye sites mbalimbali kuonesha kwamba Chris Brown anakabiliwa na kesi ya ubakaji, ili wafikie watu wengi wajue kwamba hahusiki. Lakini pia yule mwanamke amuombe radhi, come out aseme ukweli kwamba yeye ndo alikuwa anamtaka mtu mzima na mtu mzima hakumbaka wala kumnyanyasa kingono wazi, na amwombe msamaha wazi kama ambavyo alikuwa amekifanya kitendo kile cha kuja kumaccuse publicly ama hadharani na kumchafulia CV yake. So issue kama hiyo hapo, shtaka lishafutwa, mtu mzima Chris Brown hana hatia.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
Okay, so guys, hivi ushaikubanwa sana na ratiba kiasi kwamba inabidi uachilie dili fulani ambalo ni kubwa pia, lakini kutokana na ufinyu wa muda wako Inabidi uliachilia, sababu we all know muda ni mali, muda ndo everything, na uwezi ukawa unakubali tu kazi za watu ukiwa unajua hauna muda wa kuzifanya. So hii issue imemtokea mwanadada Cardi B ambapo ameliachia dili nono lenye thamani ya US dola milioni 30, zaidi ya shilingi bilioni za Kitanzania bilioni 69, kwa kujiengua kwenye nafasi ya uhusika mkuu wa filamu ya ucheshi Assisted Living ambayo inatayarishwa chini ya kampuni ya Paramount Movie. Cardi B anatajwa kuwa amefanya maamuzi hayo kutokana na kuzidiwa na ratiba zake. Cardi B yuko busy sana this time, so hatoweza kumudu kwenda location ama kukaa kambini kwa ajili ya kushuti hiyo movie ama hiyo filamu. So kwa mujibu wa tovuti ya Deadline, Cardi B amejiondoa kwenye nafasi hiyo ikiwa ni wiki mbili tu kuelekea siku ya kuanzisha uzalishaji ama production ya filamu hiyo. Na kuondoka kwake kumeleta athari kubwa, kwani kampuni ya Paramount Movies imebidi kuahirisha utengenezaji wa filamu hiyo, lakini kutokana na sababu za msingi ambazo amezitoa Cardi B, Paramount Movies hawajamfungulia mashtaka kwa sababu inatajwa ama inasemekana kwamba hapo baadaye Cardi B ataweza kurejea na kuja kuendelea kushuti ile movie. So tuseme ni kwamba ule muda ambao Paramount Movies walitaka Cardi awepo kambeni tayari ili waanze kuitengeneza filamu hiyo, hayupo, ndo amebanwa zaidi, so ikabidi ajiondoe, lakini seems like atarudi na tutegemee kumuona, ama ikianza pia nitakuja kuambia kama vipi ilikuwaje, aliweza ama alishindwa. Vipi we unaweza kuachia dili la shilingi ngapi au liende tu hivi hivi, yaani ukatae tu hela waziwazi kwa sababu muda umekubana, au ndo hutalala utafanya kazi mpaka ufe? Just drop your comment, mimi nitapita nayo the next show. Okay guys, so mimi nimefika mwisho wa show for this Saturday. Till next weekend, same day and same time. Kitaa chetu cha YouTube ambayo ni Adventure247 Media. You can just go kwenye YouTube channel yetu ukasubscribe our YouTube channel, then uka turn on post notification, then ukawa uko karibu sana na Adventure247 Media na ukawa unakuwa wa kwanza kupata notification ama kuwa notified kwamba kuna kitu kipya kimekuwa uploaded kwenye ile YouTube channel yetu. Lakini pia tupo Instagram, tupo Facebook na Twitter kama Adventure247 TV. You can just go there ukatufollow, ukazidi kuwa karibu na sisi, kwa sababu waga kuna vizawadi vingi vingi tu vinatokaga mule ambavyo sidhani kama ni muhimu kukosa, na kama ni mfuatiliaji wa Adventure utakuwa unazichukua kilaini sana. So just follow us kwenye social media za kwetu na usubscribe our YouTube channel. Then please guys, mmezisikia story humu ndani, naombeni comment zenu kuhusiana na zile story kuanzia kwenye movie Tinder Swindlers. Ushawahi kuicheki ama una mpango wa kwenda kuicheki? Umekuwa interested na storyline tena kuifuatilia au vipi? Just drop your comment na nitapita nayo the next show. Lakini pia issue ya Kim Kardashian na ile nguo aloivaa ama ile yellow tape alozungushiwa mwili mzima ya Balenciaga, vipi? Umeionaje? Drop your comment. Lakini issue ya Cardi B na issue pia ya Chris Brown, you can just drop your comment, alafu mimi nikawa napita nazo na ukawa umetisha kinoma noma. It's your girl Chika, mimi nipo Instagram kama Chika_14. So till next time and bye bye.